Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo manne ya kushangaza kuhusiana na Rastafari. Hapa namzungumzia Bob Marley. Karibu sana kwenye tips safi kuhusiana na Bob Marley. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Hii ni VOT Media. Subscribe, like na kushare, itakuwa ni mzuka na mng'alo mwingi zaidi. Filamu mpya One Love inaazimisha maisha ya kazi ya mwanamuziki nguli wa reggae wa Jamaica Bob Marley. Filamu hiyo inaeleza safari ya mwanamuziki huyo kutoka utotoni mwake hadi umaarufu mkubwa na inaangazia hadithi ya matukio yanayojulikana sana. Lakini kuna mambo mengi kuhusu msanii huyu ambayo hayajulikani. Haya hapa mambo manne ambayo huenda uyafahamu kuhusiana na nyota huyo wa reggae. Jambo la kwanza, nyota J Reggae. Je, wajua kwamba Bob Marley alisaidia kutangaza reggae nchini Japan? Mnamo mwaka 1975 Marley alizuru nchini Japani kulingana na jarida la Japani la Sabukaru Masahito. Mwimbaji huyo alikuwa na mpiga ngoma maarufu Masahito Pika Hashida. Hii ilisababisha ushirikiano wa muziki kwenye albamu mbili zenye ushawishi, Pika Power ya mwaka 1980 akimshirikisha Marley na Instant Rasta ya mwaka 1981. Zote zilirekodiwa katika studio za Channel One huko nchini Jamaica. Albamu hizo ziliangazia wasanii wa Jamaica na Japan na zilichukua jukumu muhimu katika kueneza umaarufu wa reggae nchini Japan. Reggae ni maarufu nchini Japani hadi leo na inaazimishwa katika matukio kama vile tamasha maarufu la reggae la Yokohama au Yokohama Reggae Sai ambalo hufanyika katika majira ya joto kati ya Julai na Septemba. Jambo la pili, mshindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa. Marley anajulikana sana kwa nyimbo zake za kijamii na kisiasa. Lakini je, unajua kwamba mwaka 1978 alitunukiwa nishati ya amani na Umoja wa Mataifa? Hii ilikuwa kwa ajili ya kazi ya mwimbaji huyo katika kukuza amani na haki wakati wa machafuko ya kisiasa nchini Jamaica. Mapema mwaka huo, Marley alikuwa ametumbuiza katika tamasha la amani la One Love huko Kingston, Jamaica. Tamasha hilo lililenga kupunguza ghasia za magenge ya kidini na Marley alikuwa amewaleta pamoja wapinzani wa kisiasa kupeana mikono jukwani. Tuzo hilo la Umoja wa Mataifa lilitolewa kwa mwimbaji huyo miezi michache baadaye katika ukumbi wa Waldorf Astoria mjini New York, uliowasilishwa na wajumbe wa Afrika kwenye Umoja wa Mataifa. Jambo la tatu, mtabiri. Kabla ya kuwa mwanamuziki, Bob Marley alikuwa msomaji wa viganja katika mji aliozaliwa wa St. Ann huko Jamaica. Akiwa mtoto, alisoma viganja vya marafiki na majirani ili kuwaambia yale yatakayoweza kutokea wakati ujao. Kulingana na marafiki wa karibu wa mwimbaji wa Msili Alan Skills Cole, utabiri mwingi wa Marley ulikuwa wa kiwango cha usahihi. Lakini Cole, ambaye alisimamia ziara za tamasha za Marley katika miaka 1970, pia alisema mazoezi ya kusoma viganja yalipingwa nchini Jamaica wakati huo. Jumuiya ya Rastafari karibu na Marley ilihimiza kuacha kusoma viganja. Marley alikubali, lakini si kabla ya kutabiri kwa usahihi kwamba siku moja angejenga studio ya kwake. Jambo la nne, mfanyakazi wa kiwanda cha Strauss. Alipokuwa akijitahidi kujikimu kimaisha kama mwanamuziki, Marley alifanya kazi kwa muda mfupi katika kiwanda cha magari cha Strauss katika jimbo la Delaware nchini Marekani. Mnamo mwaka 1966, licha ya vibao vyake vichache vya Sky huko Jamaica, Marley bado hakuwa amepata umaarufu wake katika tasnia ya muziki. Kwa hivyo aliondoka nchi yake kwenda Wilmington, Delaware, ambapo mama yake Cedella Booker alikuwa akiishi tangu kifo cha baba yake Marley mnamo mwaka 1955. Kulingana na marafiki, kazi ya mwisho ilihimiza wimbo wake wa Night Shift ambao ulijumuishwa katika albamu yake ya mwaka 1976 ya Rastaman Vibration.
Hayo ndiyo mambo manne ya kushangaza kuhusiana na Marley katika filamu mpya ya One Love ambayo imeangazia safari ya mwanamuziki huyo kuanzia utotoni hadi umaarufu wake mkubwa, na inaangazia hadithi na matukio yaliyojulikana sana. Lakini kuna mambo mengi kuhusiana na nyota huyo wa rege ambayo hayajulikani na yameangaziwa umo ndani. Na hiyo ni tips safi safi ambayo imedondoka hapa VOT Media. Subscribe, like, share na kukomenti. Itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Tembelea pale kwenye YouTube channel ya kwetu kupata tamthilia ya Asili ya Moyo pamoja na Mikasa ambayo inaelezea maisha halisi tofauti tofauti ambayo yanamzunguka binadamu. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, tukutane wakati mwingine.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.